Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa channel hii. Asante pia kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikusihi salama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini asante pia kwako ambaye unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa zozote za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Lakini asante kwa wale ambao wameandika katika taarifa yetu ambayo ilipita wakituandikia komenti zao. Stephen Stewart, asante kwa maoni yako akisema kila laheri Yanga katika usajili mzuri msimu huu. Lakini Joshua Matias anasema itaniuma sana kama viongozi mtamwacha Mayele aende da, akiandika hivyo. Huku pia Steven Mlai akisema Yanga hapa mtakosea nyie, chukulieni mambo poa tu. Ni kuhusiana pia na story ambayo ilikuwa ikihusisha viongozi wa Young Africans kumalizana na Fiston Mayele baada ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi kukiri kwamba amepokea ofa kubwa kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu na wakitangaza kwamba wako tayari kumwachia Fiston Mayele. Sasa kupitia taarifa ama story ambayo tutaiweka hii leo, unaweza kuendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako, tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa yetu ambayo itafuata. Kwa hiyo utasikia vile ambavyo tutasoma maoni yako na wewe utakuwa pia miongoni mwa wanafamilia ambao maoni yako yanakuwa yakihusika hapa moja kwa moja. Lakini hii leo tutazame taarifa kama tulivyoona hapo jana kwamba klabu ya Young Africans ilifikia makubaliano ya kuachana na winga wa kimataifa wa klabu hiyo Tuisila Kisinda ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la Disemba katika msimu uliopita na aliweza kusajiliwa kwa msimu mmoja tu na akaweza kuichezea Young Africans katika michezo kadhaa. Lakini ujio wa Tuisila Kisinda utakumbuka ulikuwa una changamoto kubwa kweli kweli, ambapo TFF waliweza kulizuilia swala hilo haujathibitishwa ama usajili wake ulikuwa tayari upo nje ya muda. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa katika usajili wa Kisinda kwa sababu tunafahamu kabisa wachezaji wa kigeni ambao walisajiliwa siku za mwisho za usajili walipaswa basi kuwa wamekwisha kuwasilishwa katika taarifa ambazo zilikwisha kutolewa na TFF ama kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili nchini, walikuwa wamezuiwa kucheza ligi kuu ya Tanzania bara kwa sababu zoezi hilo lilikuwa limekwisha kufungwa. Maana yake winga Mkongo Tuisila Kisinda aliyekuwa amerejeshwa Yanga kutoka RS Berkane ya Morocco na kiungo Mrundi Saido Ntibazonkiza kusajiliwa na Geita Gold walikuwa wamezuiliwa kucheza ligi hadi Januari kwa usajili wa dirisha dogo. Lakini taarifa ya TFF ilisema usajili wa wachezaji wa kigeni hasa wa klabu ambazo timu zao zimecheza mashindano ya kimataifa uliopitishwa na kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa wachezaji wote wa klabu za Azam, Geita, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya usajili na ambazo ndizo ambazo zilitumika, ila usajili wa Tuisila Kisinda ulizua gumzo kweli kweli, na hii ikiwa ni mara baada ya TFF kukataa nyota huyo kuitumikia klabu ya Young Africans. Sasa baada ya sakata hili tuliona hata hivyo viongozi mbalimbali waliweza kuingilia kati na hatimaye Tuisila Kisinda akapata nafasi ya kuichezea Young Africans katika michezo mbalimbali. Sasa hapo jana tunaweza tukasema kinachoendelea katika peji ama ndani ya klabu ya Young Africans ni thank you ama ni shukrani tu ya kuweza kushukuru baadhi ya wachezaji na nyota ambao wamekuwa wakiendelea kufanya vyema. Tuliona imeanza kwa kocha Nabi na hatimaye ikaenda kwa kocha wa magolkipa naye pia akaweza kuagwa, na hatimaye sasa imeingia kwa wachezaji. Utaratibu huu sasa ni wa kumshukuru Tuisila Kisinda kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa nasi na kumtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya Young Africans. Baada ya Tuisila Kisinda kupewa mkono wa kwaheri, kinachozungumzwa ni nani anakuja kuziba nafasi ya Tuisila Kisinda, kwa sababu hata hivyo inaelezwa winga mmoja kati ya wawili waliosalia ambao ni Bernard Morrison na Jezi Ducapel Moloko. Wawili kati ya hao, mmoja naye huenda akapisha nafasi ambayo atasajiliwa winga mwingine kutoka nje, huku Makabi Lilepo akiendelea kupendekezwa ambaye ni nyota wa klabu ya Al Hilal. Uongozi wa klabu ya Young Africans umeanza haraka mchakato mapema wa kutafuta mbadala wa mawinga wa kimataifa wa klabu hiyo akiwemo Tuisila Kisinda ambaye tayari amekwisha kuagwa, lakini amesalia Bernard Morrison na Jezi Ducapel Moloko. Sasa kati ya hawa, kati ya Bernard Morrison na Jezi Ducapel, mmoja wao basi atapisha nafasi ya winga mwingine wa kimataifa ambaye atasajiliwa. Lakini hao tayari wamekwisha washiwa taa nyekundu na kuachana nao mara baada ya msimu kumalizika, na tumeshaona msimu umekwisha kumalizika. Katika kuhakikisha Young Africans wanapata kilicho bora, wamevutiwa zaidi winga wa kimataifa wa Mali na klabu ya Real Bamako Cheickna Diakite, ambaye naye anatajwa kuingia kwenye rada za viongozi wa Young Africans, huku pia wakimuinda Makabi Lilepo. Lakini pia nyota huyu ana umri wa miaka 18 ambaye anawasumbua sana na aliwasumbua Young Africans katika mchezo waliocheza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari uongozi tunaambiwa umeanza mazungumzo ya awali na kinda huyo, ikiwemo kuulizia mkataba wake na Real Bamako, na zaidi wanataka kujiridhisha na kiwango chake zaidi katika msimu ama katika michezo ambayo imesalia kule Mali ili kuweza kumaliza kwa ligi hiyo. Hata hivyo, mbali na kumfuatilia winga huyo, lakini inaelezwa klabu ya Yanga imeripotiwa kuanza mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji Makabi Lilepo Al Hilal ya Sudan, huku nyota huyo akiripotiwa kuwa katika mazungumzo mazuri na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Machafuko ya kisiasa yanaendelea nchini Sudan ni yanatajwa kuwa sababu kubwa inayomfanya nyota huyo kufikiria kutafuta mazingira salama ya kufanya kazi, huku klabu ya Simba nayo ikitajwa kama kuhitaji kumnasa nyota huyo. Yanga iliwahi kuhitaji saini ya Lilepo kabla ya kusajiliwa na Al Hilal, lakini klabu yake ya zamani ya AS Vita Club ilihitaji kiasi kikubwa cha fedha, hatua ambayo iliwapa ugumu wananchi. Lakini Lilepo ambaye ana mkataba na miamba hiyo ya Sudani ambao unafikia Juni 2024 amezungumza kwa kusema kwa kifupi, akasema, nimezungumza na klabu nyingi, lakini naweza kusema kuhusu Yanga ndio tuko eneo zuri. Nimewaambia ninachohitaji na wasubiria wafike sehemu tukubaliane. Yanga ni klabu kubwa, wako katika kiwango bora kwa sasa. Ngoja tumalize majukumu ya timu ya taifa tujue uhakika ni upi. Hicho ndicho ambacho anakisema mwenyewe Makabi Lilepo ambaye anahusishwa kujiunga na wananchi, lakini ni kuja kuchukua nafasi ya nyota mmoja wa kimataifa ambaye tayari ataondoka katika klabu hiyo baada ya kuagwa kwa Tuisila Kisinda. Basi mmoja kati ya Bernard Morrison na Jezi Ducapel wanaweza sasa kuona ni kwa namna gani basi wanaweza kuondoka mmojawapo kupisha nyota ya Makabi Lilepo. Yanga hata hivyo imemaliza operation ya makombe na sasa wamerudi mezani kurekebisha kikosi na wameanza mazungumzo na striker mkongomani huyo Makabi Lilepo. Hata hivyo Lilepo, kitu ambacho bado kwa sasa anashindana na Yanga ni mshahara mkubwa ambao Yanga inamtaka ashushe ili aje kuwa mabingwa hao kuanzia msimu ujao na kiwashe kwenye ligi ya mabingwa Afrika kuanzia Agosti 18. Kwa Yanga inataka kuiongezea makali safu yake ya ushambuliaji kwa msimu ujao, na mtu bora na chaguo lao la kwanza linabaki kwa Lilepo ambaye pia amekuwa akihitajiwa katika klabu hiyo kitambo kidogo chini ya kocha wao pia Profesa Nabi Nasruddin ambaye tayari amekwisha kuondoka hapo. Lakini hata hivyo, endapo Yanga itafanikiwa kufanya ama kupata huduma ya Makabi Lilepo, itakuwa imeongeza nguvu kubwa katika kikosi chao kutokana na ubora wa mshambuliaji huyo ambaye pia ana makali ya kucheza kama winga akiwa na kasi nzuri na ana uzoefu mkubwa wa soka la Afrika. Lakini hata hivyo, Yanga pia imetaja kwamba imepania kusuka kikosi na cha kushindikana zaidi kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya kimataifa, hususan katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wakihitaji kufanya vizuri zaidi msimu unaokuja. Una maoni gani katika hili juu ya usajili wa Young Africans ambao tayari umeanza kutikisa? Usisite kutuandikia maoni yako hapa na sisi tutayatazama na kuyasoma hapo katika taarifa yetu inayofuata. Lakini endelea kutufuatilia JAhctive TV kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.